Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Nimewambia kwamba kupitia akaunti yake Instagram bwana, leo kaweza kuandika jumbe mbalimbali na hasa kuhusiana na upambanaji katika maisha na kuzitafuta pesa. Zari the Boss Lady siku zote anakuwa anawa inspire, anawa motivate watu kutokana na yeye kufanikiwa katika maisha, basi anataka pia watu wengine pia wawe kama yeye, wafanikiwe, japo hajafanikiwa sana, lakini kwa upande ambao Zari Boss Lady kwa namna ambavyo yeye amehaswa na nini, amepata pesa na nini, sasa hivi anaishi maisha mazuri tofauti na watu wengi sana. Kwa hiyo kwa hicho kidogo ambacho kaweza kukipata kwa watu wengine wengi ni kikubwa. So Zari Boss Lady pia anataka kuaminisha watu wengine pia waweze kujituma katika kazi, wafanye kazi kwa juhudi, wasiwe wavivu wavivu, wasiwe wazembe wazembe, wafanye kazi ili wapate mafanikio, wawe kama yeye. Ujumbe wa kwanza nimetoka kuletea ambapo amesema kwamba fakti hii ni kweli. Anasema siku zote watu wavivu hufanya kazi kwa kiasi kidogo sana, wakizani kuwa watapata mafanikio, lakini wale ambao wameshafanikiwa, mawinners, wale washindi, anasema siku zote waga wanafanya kazi kwa juhudi mno lakini bado wanahofia kuwa wazembe na kurudi walikotoka. So unaweza kuona hapo kwamba wavivu wanafanya kazi kwa kiasi kidogo tu wakidhani kwamba watafanikiwa, watapata mafanikio makubwa, lakini wale ambao tayari wamesha win wanafanya kazi kubwa kwa juhudi. Kwanza kabisa wanahofia kuwa wazembe alafu wakarudi walipotoka. Naona bwana, katika hali fulani hivi ya chini. Lakini pia Zari Boss Lady ameweza kuandika tena ujumbe mwingine hapa ambao sasa nataka nikusogezee, ambapo anasema kwamba unaweza ukastruggle, unaweza ukahangaika, ukasaka pesa, ukasaka maisha ndani ya miaka 4 yote, lakini usipate mafanikio yoyote au zaidi. Unaweza ukafanya kazi ndani ya miaka 4 au zaidi, lakini Zari Boss Lady anasema kwamba miaka 4 na usipate mafanikio yoyote yale. Na kuna watu wameshapiga hata miaka 10 hajapata mafanikio yoyote yale. Anasema lakini ukishafanya hizo kazi miaka 4 bila mafanikio yoyote, mwaka wa tano unashangaa Mungu alivyo ajabu, unakuwa unapata kitu kikubwa na unakuwa mtu mkubwa katika hii dunia. Unaona bwana, au katika hii sayari. So Zari Boss Lady anasema kwamba unaweza ukafanya kazi kwa kipindi kirefu mno lakini bila kupata mafanikio. Ametolea mfano miaka 4 na ule wa tano ambao labda unaona kabisa kwamba bwana, mimi huu ndo mwaka wangu wa mwisho, ukapata kitu kikubwa na ukawa mtu mkubwa katika hii sayari. Anasema the power of never giving up is real, kwamba bwana, siku zote nguvu ya kutokata tamaa ipo, ni halisi. Unaona bwana, kwamba bwana usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kila mtu anakuambia usikate tamaa, usikate tamaa. Ukizingatia hiyo issue, one day, one day utafanikiwa. So anasema kwamba unaweza ukafanya kazi miaka 4 mfululizo hola bila chochote, lakini mwaka wa tano ule ukapata kitu kikubwa na ukawa mtu mkubwa katika hii dunia. Unaweza ukaona Zari Boss Lady anavyo inspire watu. Anasema usikate tamaa, the power of never giving up is real. Siku zote nguvu ya kutokata tamaa waga ipo. Usikate tamaa, siku moja utapata blessings zako na Jah atakubless, utafanikiwa katika maisha. Ni jumbe mbalimbali ambazo Zari anaziposti na unaweza kuona jinsi ambavyo zilivyo zimesimama, ziko mahala pake. Unaweza kuona kabisa kwamba bwana huyu ni Don, ni tajiri ambaye anatumia social media zake kutaka ku motivate na kuinspire watu kwamba inawezekana, usikate tamaa, inawezekana, kila kitu kinawezekana chini ya jua. Komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema ma Allah ya Allah, zidi kumweka huyu dada, maana nampenda sana, atanifanya nitafute pesa kwa uchungu, lakini zimejificha. Shikamoo. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba so nobody has seen the car, mimi nimeona gari tu. Mwingine pia akaja akasema mimi nimeona na nimeitamani sana, sema pesa ndo hakuna. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, season 2 please. Tumesubiria mpaka tumechoka, tunataka season 2. Maanake huyu nadhani anaiongelea ile ya Young Famous and African.
Ile reality show ambayo Zari Boss Lady pia yumo mle ndani na Diamond Platnumz na watu wengine. So Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu hapa kwa kumwambia kwamba on the way, kwamba ipo njiani inakuja. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama T, wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema I miss you queen. Huyu ni anaitwa Nicole Kepa, anasema kwamba I miss you queen. Hapa Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba yes queen, right after Ramadan nadhani tutakutana. Mwingine pia akaja akasema I miss you, kwa sababu kwamba what I wanted to hear today. Thank you so much Zazi Boss Lady. So huyu hapa anasema hicho ndicho kitu ambacho alikuwa nakitaka kukisikia kwa leo, kwamba bwana hatakiwi kuwa mvivu, hatakiwi kuwa mzembe, hatakiwi kuwa mtu fulani vilezilezi. Mwingine pia akaja akasema thank you for that motivation. Mwingine pia akaja akasema huna baya Mama Tifa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli umewabosti watu wengi sana kupitia maneno yako mazuri habibi. Anasema God bless you Zazi Boss Lady. Kwamba bwana Zari kawasaidia watu wengi kupanda juu kimaisha kupitia maneno yake mazuri. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba realistic Zazi Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema indeed. Huyu by the way anajiita Messi Aisha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba true Mama T. Mwingine pia akaja akasema kwamba how can someone be this beautiful? Anasema you are just that girl Zazi Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema my birthday twin. Mwingine pia akaja akasema kwamba indeed to hear this, kwamba I needed to hear this. Thank you so much Mama T. Huyo mwingine akaja akasema Zu Hassani, I love you my roho. Mwingine pia akaja akasema kwamba the body my forever favorite. Mwingine pia akaja akasema boss lady number one beautiful African girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Zazi Boss Lady, most especially on white. Mwingine pia akaja akasema very very beautiful Mama T. Asante kwa kuendelea kutuelimisha watu ambao bado tunapambana na kuendelea pia kutupa moyo. Mwingine pia akaja akasema Zazi Boss Lady, you're so beautiful, beautiful and exposure. Mwingine pia akaja mwingine akasema kwamba angalau basi niazime 1 million nifanye jambo fulani katika maisha yangu. My family need a home. I can't alone. I admire you so much. Kwa emoji ya love. So hapa anasema kwamba anataka azimwe na Zazi Boss Lady hata 1 million tu aweze kufanya jambo fulani katika maisha yake, kwa sababu familia yake inahitaji nyumba, inahitaji makazi. Unaona bwana, lakini hawezi kufanya peke yake. So anamuomba Zazi Boss Lady ampige kampani. Ya, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Zazi Boss Lady love you beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwani Zazi Boss Lady hukuwa mzungu? Yakaja akasema wewe dada ni mzuri hatari. Kwa sababu kwamba Zazi Boss Lady look pretty always. Anasema kwamba but something to ask. Mwingine pia akaja akasema fact Zazi Boss Lady. Mwingine akasema kwamba so gorgeous Zazi Boss Lady, I love you, unyama mwingi. Mwingine akaja akasema my angel. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow Zazi Boss Lady love you. Hizo ni baadhi ya comment za watu mbalimbali ambazo ameweza kudondosha kwa Zazi Boss Lady. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.